Kwa jina naitwa Abdurrahman Omar Shiloo, mstahiki meya jiji la Tanga. Naomba tu nichukue fursa hii kuzungumzia Samia Challenge ambaye ni bingwa wa maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania kwa miaka hii takriban 4 sasa tunakwenda mwaka wa 5. Kwa kweli tunaweza tukasema kwamba ni rais ambaye amefanya mambo makubwa ndani ya muda mfupi ambayo yana tija kubwa kwa wananchi wa hali zote. Ni kwa jiji langu la Tanga, kwa haraka haraka nikizungumza uwekezaji wa shilingi bilioni 429 katika bandari yetu ya Tanga. Hii imechagiza maendeleo kwa kiwango kikubwa. Sasa magari mengi yanaingia Tanga kwa kuja kuchukua mizigo, lakini meli nyingi zinaingia Tanga, wastani wa meli 30 kwa mwezi. Na hii sasa imefanya mapato ya serikali kuu yamepanda, mapato ya service levy na huduma nyingine yamepanda, hoteli zetu, nyumba za wageni zetu zote sasa zinapata wakazi na biashara inazunguka kwa kiwango kikubwa, na mji wa Tanga umepata wageni kwa wingi. Kwa hiyo hili tunaweza kusema ni jambo la kwanza. Lakini tukienda kwenye huduma za jamii, tukienda kwenye elimu, kipindi kifupi cha Mheshimiwa Dr. Samia tumeweza kujenga shule za sekondari tatu. Tumejenga shule ya Ummy Ali Mwalimu ya sekondari, tumejenga shule ya Kiomoni ya sekondari, tumejenga shule ya Magaoni ya sekondari, na kila shule hapo imepewa si chini ya milioni 450. Kwa hiyo takribani ni bilioni 1.3 zimejenga shule hizi, shule ambazo zimekuwa na kidato cha kwanza mpaka cha 4. Lakini ndani ya kipindi hiki tumeweza kujenga shule za msingi tatu, nazo zimeanza darasa la kwanza mpaka la saba. Lakini ndani ya muda huu tumeweza kujenga kituo kipya cha afya cha Tongoni. Tumeweza kukamilisha au tuko katika kukamilisha ujenzi wa hospitali yetu ya wilaya, na tumepata fedha nyingi za vifaa tiba kwenye ngazi ya hospitali ya wilaya, zahanati na vituo vya afya. Lakini ndani ya kipindi hiki miundombinu ya barabara, barabara za ndani ya jiji la Tanga, barabara kubwa zimeboreshwa na kuimarishwa, na kubwa kuliko yote ni ufunguzi wa barabara ya Pangani Tanga, Saadani Tungamaa ambayo nayo inajengwa mpaka sasa hivi, pamoja na daraja la Pangani kwenda upande wa pili wa kwenda Saadani. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba miundombinu ya barabara, barabara zile za kawaida sasa inapitika kwa mwaka mzima, na barabara za lami, mitandao barabara za lami imeongezeka. Lakini kubwa kuliko yote ni huduma za maji. Jiji la Tanga kwa sasa hivi ndio tunaongoza kwa huduma nzuri za maji. Kulikuwa na mkopo wa shilingi bilioni 10 ambao umeboresha huduma za maji katika jiji letu la Tanga, lakini mamlaka ya Tanga UWASA imejaribu kuuza hati fungani. Tumeuza hati fungani za zaidi ya bilioni 54 na bilioni 53 zitatumika katika uboreshaji wa huduma za maji katika jiji la Tanga na maeneo mengine ya Muheza, Pangani na Mkinga. Kwa hiyo haya mambo yote yamefanywa chini ya usimamizi wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunajivunia uwepo wa Dr. Samia, tunajivunia uchapakazi wake, tunajivunia weledi wake, tunajivunia umahiri wake katika kushughulikia matatizo yanayowagusa wananchi wa Tanga na Watanzania kwa ujumla katika kila siku, kila kitu. Lakini kubwa kuliko yote, naweza kusema Dr. Samia ni mama wa demokrasia. Baada ya kuingia madarakani Dr. Samia, demokrasia imetamalaki katika nchi yetu ya Tanzania. Watu sasa wana uhuru wa kusema, ili mradi tu hawavunji sheria. Wana uhuru wa kusema, wana uhuru wa kuandamana, wana uhuru wa kufanya mikutano ya hadhara na kuikosoa serikali katika njia za kistaarabu, ili serikali iweze kujitazama na kujitambua. Haya, milango hii yote imefunguliwa chini ya utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa nichukue fursa hii kuwaomba wananchi wote wajitokeze kuielezea miradi hii na miradi mbalimbali na huduma mbalimbali ambazo ndani ya kipindi cha muda huu wa miaka 4 Dr. Samia amefanya mambo mengi kwenye elimu, kwenye afya. Wao ndio waje waseme elimu sasa hivi ni bila ada kuanzia hatua ya awali Elimu ya msingi, elimu ya sekondari mpaka elimu ya kidato cha sita ni elimu bila malipo. Dr. Samia ameamua kuwekeza fedha kwenye mashule yetu ya msingi, mashule yetu ya sekondari ili wanafunzi wasome bila ada, na hii ni katika kuwarahisishia wazazi na wananchi waweze kusomesha watoto wao. Kwa hiyo niwaombe wananchi wajitokeze kwa wingi siku ya tarehe 26 pale katika ukumbi wetu wa Kitega Uchumi Kange, waelezee Samia Challenge, waelezee vipaumbele ambavyo Dr. Samia amefanyia kazi. Tuna mambo mengi haya, mimi nimezungumza ni ya jiji letu la Tanga. Tunaona kitega uchumi hiko ambacho kiko Kange ambacho tunakwenda kufanya hiyo Samia Challenge, shilingi bilioni 8 zimewekezwa pale. Ni kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana.
Waja leo hauondoki leo hadi tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2024. Tanga.
Tukizungumza mkoa wa Tanga basi tunazungumza Tanga jiji.
Ile meli iliyobeba shindano kubwa la kuwapa nafasi wa Tanzania kujivunia maendeleo ya nchi yao yaliyotekelezwa na serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeshatia nanga Tanga.
Ujenzi na utekelezaji wa miradi yote iliyoanzishwa na inayoendelea tutaendelea kuisimamia na kuhakikisha inakamilika.
Ni Samia Challenge, bingwa maendeleo, hakuna ubishi. Tanga sasa kwa maendeleo ni tofauti na ya zamani. Wewe mwana Tanga, kuwa tu tayari kuyaongelea. Ni siku ya tarehe 26 ya mwezi wa 10 mwaka 2024. Njoo ieleze dunia mama amefanya nini Tanga.
Ni fursa ya wananchi wetu wa Tanga kuelezea miradi mbalimbali ya kimkakati iliyofanyika, kutoa takwimu ya fedha zilizotolewa na kuonyesha kwamba tunaijua miradi yetu.
Mfumuko wa bei kutoka asilimia 4.3 hadi 3.8.
Mama Samia tangu aingie madarakani ametekeleza miradi ya maji 1633.
Mheshimiwa Rais ametufuta machozi.
Ameleta bilioni 18.5 kwa ajili ya wajasiriamali wadogo wadogo.
Ameileta heshima nchini kote na duniani, ndio kamtua mama, sasa maji yapo nyumbani.
Fursa ndio tarehe 26 kwenye mkoa wa Tanga. Tanga iko kama Dubai. Mama kashaiboresha Tanga na bandari ishapanuliwa, mambo ni yeye miela mwaya mwaya. Meli zote zinakuja sasa hivi. Kasoro wewe tu. Utatoka Dar kuja kuungana na nyinyi wananchi wangu Tanga.
Eneo la tukio sasa ni Samia Business Center Kange, kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea.
Kama kawaida, motisha kwa washindi watakaoeleza vizuri, milioni 1 itatolewa kwao kama zawadi. Kwa maelezo zaidi, tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa jina la Samia Challenge, bingwa wa maendeleo.
Kizimkazi imeamka ndani ya mkoa wa Tanga.
Samia Challenge inakujia. Na mkipita pita huko mtaona kwamba hakuna mradi uliosimama.
Kizimkazi imeamka ndani ya mkoa wa Tanga. Jamani, kama kawaida fursa ndio hizi. Samia Challenge, bingwa wa maendeleo. Jamani, tarehe 26 Jumamosi, wananchi wote naomba mjitokeze wa mkoa wa Tanga. Sawa, mje kusema mama kafanya nini. Ni fursa ndio hii. Nimeamua kutoka Dar kuja kuungana na nyie Tanga wananchi wangu. Tarehe 26 mwezi wa 10. Fursa ndio hiyo. Sawa jamani. Tanga mmeletewa bandari, mmeletewa, mmejengewa stendi, mmefanywa vitu vingi na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo mje muyaongee yenu. Fursa ndio hiyo. Tarehe 26 mwezi wa 10 Tanga kutaamka. Jamani, Tanga tena si Tanga ile. Hii Tanga sasa tunaongelea kama Tanga ya Marekani. Vitu alivyofanya Mheshimiwa wetu Rais si vya mchezo, ni kumpongeza tu. Kwa hiyo wananchi wote naomba mjumuike tarehe 26 mwezi wa 10. Kila mtu aseme lake la moyoni. Tanga ndio Tanga kweli au Tanga ile? Kwa hiyo sasa mimi naona Tanga kama Dubai jamani. Kwa kazi aliyofanya Mheshimiwa Rais mama Kizimkazi si ya mchezo. Sasa hizi meli zinatua Tanga, tena meli kubwa, mnataka nini? Mabarabara, masoko, mastendi jamani. Mama, endelea kuupiga mwingi. 2025 mitano yako tena, koroma ota ndoto mamangu. Kazi kubwa unafanya kwenye mikoa yako.